Fanya kazi, sitachoma.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya choo, shirika moja linalojiita Kenya Water for Health Organization halikuachwa nyuma katika kuhamasisha watu katika shule moja eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado, umuhimu wa utumizi mwema wa choo. Patrick Alube ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo, ambaye alidokeza kwamba vyoo salama vya wote ifikapo mwaka 2030 ni mojawapo ya malengo ya maendeleo endelevu. Wakati mifumo ya vyoo haifanyi kazi au haipo, uchafu wa binadamu kuchafua mazingira na kusababisha magonjwa hatari kama vile kipindupindu.
Kila mtu yuko na choo, kila mtu yuko na mahala pa kuosha mkono. Anapotoka katika choo yake anaenda anaosha mkono. Kila mtu yuko na mahali pa kuanika vyombo vyake, vinakaa pale salama bila inzi kupitia, na kila mji pia uko sawa katika ile hali ya ukiangalia katika ile eneo vile ilivyo.
Pia serikali waingie katika mashinani kuwaeleza watu umuhimu wa choo na pia kuwasaidia, maanake kuna wengi ambayo hawana uwezo, hawawezi kujisaidia, lakini hata wakifunzwa vile wataweza kutoa choo kwa njia inayostahili, basi wataweza pia kufaidika.
Na tumefurahi ni kwa ajili ya hii jambo kuletwa katika shule yetu, manake tumekuwa katika mstari wa kwanza kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu pamoja na walimu wako na mahali pazuri pa kwenda kujisaidia.
Kufuatia ongezeko la visa vya ulaghai